Habari za muda huu ndugu waandishi wa habari. Tumealika hapa kwenye jambo letu ambalo la Martin Ngoye Cup, msimu wa pili wa mwaka 2025, ambao msimu wa kwanza ulikuwa ni mwaka jana 2024. Mashindano haya yalifanyika katika viwanja vya Makangarawe, Yombo, lakini trip hii mashindano haya yanaenda kufanyika kwenye viwanja vya JMK Park Mnazi Mmoja, zamani kwa panapaita Kidongo Chekundu. Lengo la mashindano haya, nafikiri nimkaribishe madam ili aweze kuzungumza na kutupa tathmini kwa nini mashindano ya Martin Ngoye. Karibu madam.
Yeah. Habari zenu waandishi wa habari, kwa majina mimi naitwa Esther Mpanda, ni Youth Program Manager, ni manager wa idara ya program za vijana katika taasisi isiyokuwa ya kiserikali inaitwa Childbirth Survival International, ambaye ina partner wake anaitwa Alpha Medical Staffing ambao headquarters zao ziko Marekani. Sisi kama CSI tuna program ya mtoto wa kike inaitwa Girls Talk Girls Power. Kupitia hiyo program tukaamua kuanzisha mashindano yanaitwa Martin Ngoye Cup. Kwa nini Martin Ngoye Cup? Martin Ngoye ni jina la mtu, lakini kati ya watu ambao ni partners wetu ambao wanajitoa bega kwa bega katika kusupport program zote za mtoto wa kike, na ndio maana kwa kurudisha heshima tukaita hii Martin Ngoye Cup. Kwa hiyo kusudi kubwa ni kuwawezesha watoto waweze kuonyesha vipaji vyao, wacheze, kuleta umoja na pia kufurahia na pia kushowcase hivyo vipaji vyao wao wenyewe. Niwashukuru pia TFF kwanza kwa sababu ni timu ziko chini yao, na pia nipende kupeleka salamu pekee kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndo amekuwa mtu mkubwa wa kuleta kishawishi hasa katika mchezo wa mpira wa miguu kutokana na jinsi anavyo motivate zile timu za juu, kwamba anaelewa jinsi gani watu wanawekeza na anaheshimu kwamba mpira sio mchezo, pia ni ajira. Kwa hiyo Martin Ngoye Cup itafanyika kwa siku 4 pale JMK Park, na mwaka huu tumeweka na timu za watoto wa kiume kwa sababu nia yetu mwakani kwamba sio wasichana tu, ni kuwezesha vijana kwa ujumla katika mchezo wa mpira. Kwa hiyo hiyo ndo kusudi zima, ni kuwawezesha vijana kuonyesha talenti yao, kuonyesha ujuzi na pia kuleta umoja na hamasa katika mchezo wa mpira wa miguu.
Timu ziko ngapi? Mashindano yanaanza lini? Bingwa anapata nini? Tushuhudie.
Timu za kike ziko 8, timu za kiume zitakuwa 6. Mshindi wa kwanza atapata kombe, atapata medali, na mshindi wa pili atapata medali kwa wanawake. Hawa wote wengine kwenye category zingine zote zitakuwa zina makombe, na pia kuna zawadi za mshindi mmoja mmoja, lakini pia kuna zawadi kwa kila mchezaji wa kike atapata zawadi ambayo watapata zawadi ya mataulo ya kike ambayo tunaamini vitu ambavyo wanavihitaji katika maisha yao.